Saa 5:30 katika soko la Samunge, mtaa wa NMC, tarafa ya Themi, katika halmashauri ya Arusha, moto ambao bado chanzo chake hakijafahamika uliwaka na kuteketeza vibanda vya soko hilo ambavyo idadi na thamani yake bado haijajulikana. Vibanda hivyo vilikuwa vinamilikiwa na wafanyabiashara wa soko hilo ambavyo vilijengwa kwa mabati, mbao na mabanzi. Mara baada ya jeshi la polisi kupata taarifa hiyo ya moto, kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na wananchi, walifanikiwa kuzima moto huo ambao haukuweza kuleta madhara yoyote kwa binadamu. Wakati zoezi la kuzima moto linaendelea, mtu mmoja aliyetambulika kwa majina ya James Peter Temba mwenye miaka 57, ni Mkristo na ni mfanyabiashara wa soko hili na ni mkazi wa Moshono, ambaye ni mmoja kati ya wamiliki wa mabanda haya yaliyoungua ndani ya soko hili, alifika eneo hilo la tukio. Alipofika katika vibanda hivi, alikuta vibanda vyake vimeungua na mtu huyo alipata mshtuko na kuanguka chini na kuzimia. Alikimbizwa katika hospitali ya mkoa Mount Meru, hospitali ya mkoa Mount Meru, na ambapo alifariki dunia wakati akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Hata hivyo, uchunguzi unaendelea ili kubaini thamani halisi ya mali zilizoungua pamoja na chanzo cha moto huu. Mwili wa marehemu huyo umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa uchunguzi zaidi wa daktari. Natoa wito kwa wananchi kuweza kutoa taarifa haraka pindi wanapopata taarifa ya majanga kama haya ya moto kwa jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji ili kudhibiti matukio haya haraka kabla ya kuleta madhara makubwa. Pia niwaombe wananchi pamoja na wafanyabiashara kuwa watulivu wakati vyombo vya ulinzi na usalama vikifanya.